Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika kujuzana yale yaliyokuwa mengi bora kabisa kwa lengo la kufahamishana, haswa kimwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko jirani yangu. Bila shaka unabaini kabisa lipo jambo kubwa na bora kabisa linakuja kujiri, haswa kwa muda mfupi kutoka sasa mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Mimi nikualike tu nikwambie kwamba kipindi hewani ni kwenda ni kuhamasisha na haswa harambee kwa ajili ya ndugu zetu wenye mahitaji ya muhimu, mfano yatima, kadhalika na watu wasiojiweza. Hichi ni kipindi kwa ajili yako ndugu yangu ambaye unatufuatilia hivi sasa, na muda huu tutaungana na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwenda kumsalimia na kisha tutakwenda kujua ni kwa namna gani ndugu yangu we ambaye unatufuatilia kwa muda wote umepata nafasi ya kipekee kabisa kufikishiwa taarifa hii adhimu ya namna ya kuweza kuwaunga mkono, kuwafuta machozi na kuwashika mkono yatima pamoja na watu wasiojiweza katika makundi mbalimbali mbali, na hasa katika kipindi hichi cha vijana wanaokwenda kujiunga na masomo kwa hatua mbalimbali. Ndugu yangu atufuatilie, tushike mkono, washike mikono yatima na tuweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuko salama kabisa na wenye afya tele, na bila shaka tunalolipigania ni jambo kubwa sana na ni jihadi ambayo bila shaka itatuweka nafasi njema kabisa kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, nadhani Shahidi Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko fiti kabisa na imara kwa lengo la kujiuza katika mengi ambayo yuko nayo, na haswa ni namna gani unaweza kupata faida za duniani kadhalika na akhera, ikiwa ndugu yangu utachukua jitihada za maksudi kabisa kutoka katika kile kilicho chako na kuweza kumsaidia na kuweza kumshika mkono na kumfuta machozi mtoto yatima, kadhalika na makundi ya watu wasiojiweza ambao wametufikia sisi, na kwa kuwa sisi tunao ndugu zetu, jamaa zetu ambao wana mioyo, wakipata taarifa hizi wanaguswa na kufanya ili na wao waweze kusoma katika hali iliyokuwa nzuri, waweze kusoma katika hali ya furaha, waweze kusoma wakiwa wamepata kila kinachohitajika na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka wanafunzi hao wapo katika daraja mbalimbali na wanahitaji mahitaji mengi ikiwemo mavazi, madaftari, kadhalika kuwalipia ada na namna ambavyo wanaweza kuishi kwa muda wote hapo mashule katika sehemu mbalimbali. Ndugu yangu, tushike mkono sasa, ungana nasi moja kwa moja ili twende tukapate hizi faida kwa huruma tukufu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka hili jambo ni la kwangu mimi, la kwako na la mwingine ambaye anaweza akapata taarifa hii, mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Allah, tumeona katika vipindi vilivyopita ukatueleza kunako faida za mtu ambaye akitoa kwa ajili ya mayatima, kadhalika akitoa na kwa ajili ya watu wenye mahitaji, watu mafakiri na watu maskini.
Yalla yalla. Sahih. Naam. Sahih. Sahih. Naam. Sahih.
Tukaona faida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza humlinda kunako mwaka mzima.
Mzima. Sahih.
Tukaona pia na kuna uwezekano mkubwa sana Allah akamfanyia wepesi katika masala ya riziki zake.
Na riziki zake. Naam. Ya riziki zake. Sahih.
Sasa tunaomba kujua, kwa sababu faida ni nyingi sana, ni vipi tunaweza tukaendelea kuvuna faida hizi ikiwa tutatoa katika kile tulichonacho. Kwa wale wenye uchache wakitoa kwa uchache wao, kwa wale wenye kingi wakatoa kwa wingi wao.
Taib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wa an ibni Umar radiyallahu anhuma anna rajulan jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal ya rasul Allah ayu nnasi ahabbu ila Allah wa ayu al-a'mali ahabbu ila Allah azza wa jal.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas wa ahabbu al-a'mali ila Allahi sururun tudkhiluhu ala muslimin au takshifu anhu kurbatan au taqdi anhu dainan au tatrudu anhu ju'an.
Allahu akbar.
Yapo maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, jaa rajulun, ya kwamba alikuja mtu mmoja Ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam
Faqal, akasema yule mtu anamwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ayunnasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani ambaye anapendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala? Wa ayul a'mali ahabbu ila Allah, na ni amali gani ambayo inapendeza sana, lau mtu akifanya amali hiyo inampendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
wa ta'ala.
Huyu sahaba anakwenda kumuuliza Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, ndipo ambapo aliposema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akasema, ahabbu nnasi ila Allah, mtu ambaye anayependwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala, anfa'uhum linnas, ni wale watu ambao bila shaka watu hao wana manfaa kwa wenzao katika hali ya aina moja au nyingine.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hivyo ewe ndugu yangu, lau ukitaka kujipima, je, wewe ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala? Utajipima hapa pale ambapo linapokuja jambo la msingi na la muhimu kama hili. Je, wewe unachukua nafasi gani kwa watu wenzako hawa wenye hali duni, wenye hali ngumu, mayatima hawa ambao bila shaka wanataraji nguvu zako ili waweze kuingia katika mashule ya hali ya aina mbalimbali. Je, wewe una manufaa kwa watu wenzako? Jipime, bila shaka utajifahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wewe ni kipenzi cha Allah, kwa sababu Mtume amesema ili uwe kipenzi cha Allah ni wewe ambaye bila shaka una manfaa kwa wenzako katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini akasema wa ahabbul a'mali ila Allah, na amali ambayo mtu akiifanya inapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Sururun tudkhiluhu ala muslimin, ni wewe kuitengeneza furaha na furaha hiyo ukaiingiza katika moyo wa Muislamu mwenzako.
Allahu akbar.
Leo wapatikane watoto ambao wanasoma kwa furaha, kwa amani, hali ya kuwa wamelipiwa ada, wanavaa mavazi mazuri, uniform nzuri, viatu vizuri, madaftari wanayo, vifaa vyote vya shule wanavyo, lakini ni nguvu yako wewe ndio uliotengeneza furaha ya mtoto huyu. Bila shaka fahamu kabisa na ujipe bishara bora kabisa ya kwamba wewe ni katika watu ambao bila shaka matendo yao yanapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini akasema Bwana Mtume, au takshifu anhu kurbatan, au ukamwondolea dhiki na shida ambayo alokuwa nayo. Shida yake ni nini kwako? Ni kuingia darasa la kwanza, lakini hali yake duni; kuingia form 1 hali yake duni; kuingia darasa la pili au la tatu mpaka la saba, lakini hali zao ni duni. Nani ambaye atakayeingiza furaha na kuwaondolea kurbatan, matatizo yao na dhiki zao katika hali za aina moja au nyingine? Jipe bishara wewe ambaye umeguswa na hili na ukalifanya kwa mikono miwili, jipe bishara biidhnillah ya kwamba wewe ni katika watu ambao biidhnillah subhanahu wa ta'ala wanaoguswa na haya, na hivyo wanakuwa vipenzi vya Allah kwa matendo wanayoyafanya ya kuwaondolea shida na mitihani na matatizo watu wasiojiweza pamoja na mayatima. Au taqdi anhu dainan, au ni nani ambaye bila shaka anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule ambaye anayewalipia madeni. Kuna watu wana madeni makubwa katika mashule ya aina mbalimbali, wanatufata sisi, tunawahudumia, wapo chini yetu na sisi tunawaangalia. Ukiona tunakuja kwako ni baada ya kuona mzigo tuliokuwa nao sasa umetwegama, umekuwa mzito katika hali ya aina hii. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kipenzi cha mtu ambaye bila shaka anatembea na kuwalipia watu madeni pale ambapo wanapokuwa na madeni. Au tatruda anhu juan, au ni nani yule ambaye anayependwa na Allah zaidi kuliko yule ambaye anayemuondolea njaa huyu mtu asiojiweza, fakiri huyu, maskini huyu, yatima huyu, anamuondolea juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi hawa ni katika watu ambao ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hivyo wewe unapokuwa kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka hata mikono tutakayonyanyua kumwambia ya Rabbi, waja wako hawa wameyafanya haya kwa kuwa wameguswa ya Rabbi, na bila shaka wanatamani na kutaraji kuwa kipenzi chako ye Mola wetu. Ya Rabbi, nao wana haja zao kwako. Ya Rabbi, nao wana shida zao kwako. Ya Rabbi, nao wana mazito yao kwako. Ya Rabbi, na wao wana mazonge yao kwako. Bila shaka mikono yetu tutaponyanyua kumwambia Allah baada ya kuwa wewe umeyafanya haya, wallahi biidhnillah haitarejea hii mikono, bali itarejea na kile ambacho tunachokusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unasikia waza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna ambavyo yanaweza kukupa furaha na faraja ikiwa utachukua jitihada za maksudi kabisa kuwaondolea njaa hawa yatima, mayatima, watu wasiojiweza, watu mafakiri, watu maskini. Ndugu yangu, tuna watoto wengi sana ambao wapo ambao wanaanza darasa la kwanza, wapo ambao wanaendelea la sita, la saba, wengine form 1 wanakwenda form 4, wengine wanaanza tatarajia kwenda kuanza form 6 na wengine wanaendelea vyuo katika nyanja mbalimbali. Ndugu yangu, mzigo umekuwa ni mkubwa sana, umetuegama. Ewe ndugu yangu, chukua nafasi muda huu, umizwa na guswa na hili jambo, kwa kuwa uyatima, umaskini, ufukara, basi huu ni jambo ambalo yoyote linaweza kumkuta. Ikiwa wewe unaamini ni mzazi, huenda nawe siku yako ya mtoto wako kuwa yatima huijui ni lini. Unawezekana ukawacha wanao yatima nao wakapata watu ambao wanaweza kuguswa nao wakaishi vizuri kama wewe upo. Kwa hivyo ndugu yangu, unaposikia jambo hili, chukua jitihada za maksudi kabisa, toa katika ulicho nacho cha kwako, ikiwa ni kidogo toa kwa udogo wake, ikiwa ni kingi toa kwa wingi wake, ili mambo yaweze kwenda katika hali kwa bora. Kumbuka yupo ndugu yetu katika ardhi ya Uingereza, yeye aliweza kuwashika mikono na kuwafuta machozi watoto watatu ambao wanaingia form 1 na akaweza kuwalipia, kuwanunulia, yani kupata gharama yao yote mpaka ada zao, na akaweza kutuma na kuwasimamia kwa muda wa mwaka mzima. Ndugu yangu, nawe guswa japo kwa kidogo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka matunda makubwa kabisa na matunda mazuri unakwenda kuyapata ikiwa tu utatoa katika kile ulicho jaaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwafanya hawa mayatima, hawa mafakiri na maskini, na wao waweze kupata ilmu, ilmu ambayo itawafaa wao duniani, itawafaa na itakufaa na wewe katika hali ya kawaida. Tarajia malipo mazuri kuanzia hapa, kadhalika na malipo ya akhira. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunaomba kujua sasa, Mwenyezi Mungu ameahidi kuwa anawapenda watu ambao wanaondosha shida za wenzao.
Yalla yalla. Sahih.
Kadhalika Mwenyezi Mungu anawapenda watu ambao wanaondoshea njaa kwa wale wenye njaa.
Sahih.
Tunaona mayatima na watu mafakiri ndio wanaongoza kuwa na maisha na hali duni sana katika hali za namna hii.
Magumu. Sahih.
Sasa ni namna gani wanaweza kupata faida wakiwa watatoa chao kuanzia hapa duniani, na faida zipi tena kwenda kuzipata wakiwa wamemaliza maisha dunia na maisha ya akhira? Nini ambacho wanaweza kukipata watu ambao watakaotoa katika vile ambavyo walivyo navyo kwa ajili ya hawa watu wenye uhitaji wa muhimu?
Sahihi kabisa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna faida kubwa kabisa za kuwasaidia na kuwasimamia, lakini kadhalika kutatua shida zao watu walio maskini, mafakiri, lakini pamoja na mayatima.
Naam. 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 Mayatima,
Kuna faida kubwa mno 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 kabisa zikianzia hapa duniani, lakini kadhalika na akhera, baada ya watu kuondoka katika maisha haya ya dunia, ambayo akhera ni uhakika wa kila mtu, lazima atakwenda katika hali za namna hiyo.
akhira. Naam.
Sasa katika mazingira kama haya, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tumeandaa dua maalum mnamo tarehe 6 kwa ajili ya wale wote ambao watakaoguswa na hili na wakalifanya pamoja nasi.
Naam. Naam.
Hii ni dua maalum, ni dua maalum kabisa kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala linajhi almaqasid, kwa ajili ya kufanikisha malengo, lakini wadafi shurur, na kwa ajili ya kuondosha shari za aina mbalimbali.
Naam. Sharti mbali mbali.
Wanavyoni wanasema faman daa bihi ba'da sadaqat Ala alfuqarai walmasakina walaitam, yoyote yule ambaye atakayeomba dua hii linajhi lmaqasid, kwa ajili ya kufanikisha malengo, lakini kadhalika na kuondosha shari, baada ya kuwa mtu huyo ametasadaki, ametoa sadaka yake, ikaenda kumhudumia fakiri, ikaenda kumhudumia maskini na kumhudumia yatima, kisha akanyanyua mikono na kufanya dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, natija na faida atakayoipata, hafidhahu llahu tula sanatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda mtu huyo, atamweka katika ulinzi wake uliye madhubuti kwa jumla ya mwaka mzima biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, tena min shurur, kutokana na kila aina za shari za aina mbalimbali. Lakini kadhalika wayassara lahu larzaqa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa faida za msingi kwako wewe ambaye umeguswa na hili na kisha ukalifanya tena kwa hamasa na faraja na furaha ya hali ya juu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataifanya riziki yako itakuwa nyepesi na nzuri na kwa wingi kabisa ndani ya mwaka mzima biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Wanajaha lahu lmaqasidu, na kadhalika Allah atamfanikishia mtu huyo malengo yake na mipango itakaa katika hali iliyokuwa bora. Hizi ni fawaid. Hivyo tunamwambia ewe ndugu yangu, guswa na hili kama walivyoguswa ndugu zetu katika ardhi ya Ufaransa, ardhi ya Marekani, katika ardhi ya Uingereza, katika ardhi ya Omani na hapa hapa Zanzibar na maeneo mbalimbali. Nawe kuwa ni mmoja katika hao biidhnillah, kheri zitakwenda kumiminika upande wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, nadhani unapata kwa namna gani ambavyo ikiwa utapata fursa ya kutoa kilicho chako kwa ajili ya kuwahudumia mayatima, watu wasiojiweza, maskini na mafukara ambao hawana namna yote ya kuweza kwenda kujiunga katika masomo isipokuwa wanahitaji nguvu zetu. Ndugu yangu, kheri nyingi zinakwenda kupatikana. Guswa na hili, toa katika kile ulichonacho, kwa kuwa unapotoa Mwenyezi Mungu anakupa zaidi ya kile ulichokitoa mara mbili yake mpaka mara 10 yake. Hili sio jambo dogo, ni jambo adhimu mno. Huenda ndugu yangu biashara zako zinakwenda vibaya, pango yako haikamiliki. Huenda mlango huu ukawa ni mlango ambao utakwenda kufungulia riziki zako, mipango yako, kadhalika shughuli zako, na mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa, kwa kuwa mlango huu ni mlango ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaupenda sana sana. Tumia nafasi hii ndugu yangu kufikia katika malengo yako, katika makusudio yako, katika kila ambalo unatamani na kutaraji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kukupa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie ndugu yangu, hebu guswa na hili, fanya muda huu, tutafute kwa namba hizo ili upewe utaratibu namna gani ya kuweza kutuma kile kilichokuwa ambacho umekiweka kwa ajili ya kuwasaidia hawa mayatima na watu wasiojiweza, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Nakwambia mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Kumbuka tarehe zinakimbia kweli kweli, leo ni tarehe 1 na imebakia masiku 5 tu peke yake ili mambo yaweze, vijana waweze kuwa tayari kwa ajili ya kwenda katika mashule mbalimbali. Hivyo ndugu yangu, guswa, fanya kwa wepesi, mambo yaweze kwenda kwa haraka na tuweze kuwafikia wale ambao wenye uhitaji wao, kuwakabidhi kinachowastahiki ili na wao waweze kuendelea na masomo yao katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.